Yaani nilidhani una mawazo mazuri, kumbe mawazo yako ni potofu. Yaani Biblia hii hapa na Mungu yupo juu hakuna tofauti. Na unavyosema utaweza kuzikwa hapa ardhini, sio kwamba mimi nakataa, hapana. Lakini mbingu nyingine ukishazikwa lazima utaenda kwa Baba kwa juu mbinguni. Bila kufanya hivyo wewe utaenda tu motoni. Hiyo kijana kweli unasali? Na kama hausali kijana, njoo kwa Mungu. Kijana, kuna madhara mengi kwa watu ambao hawasali. Watu wengi huwa wanadharau sana neno la Mungu, lakini neno la Mungu ni mbegu na pia ni chakula. Kijana, nielewe. Najua hutanielewa kwa haraka, lakini Mungu yupo na sisi na tunatembea na Mungu, na hewa unayovuta ni Mungu amekupatia. Sawa kijana?
Hayo yote unayozungumza ni ya kwako wewe, na hayo ni yako. Kiwe chakula, kisiwe chakula. Kama ni chakula basi kula wewe. Mimi siwezi kukila chakula ambacho sikioni. Hilo kwangu ni hapana. Kama wewe umedanganyika kwa hayo maandishi yaliyokaa kwenye kitabu, danganyika nayo. Mimi nina Mungu wangu ninayemjua mimi, na wewe baki na Mungu wako unayemjua wewe. Full stop. Usirudie kuzungumza na mimi tena.
Kijana, najua niliyoyasema hapa ni mbegu na yataota upande wako. Jitahidi uje kanisani. Mungu niongoze mimi katika maisha yangu. Mungu niongoze mimi katika maisha yangu. Huyu mwanamke sijui kaenda wapi, hana tabia kutoka hapa nyumbani. E Mungu, majaribu gani haya? Kila nikitoka kwenye kazi yako kukutumikia nakutana na majaribu ya namna hii. Sasa ni mara tatu. E Mungu, niepushe na haya majaribu, maana naona nakoelekea yasiye kanishinda tu. Mungu nakuomba niepushe na haya majaribu.
Dogo vipi?
Fresh kabisa.
Upo?
Nipo.
Naona siku hizi dogo wangu mbona upigi kazi? Kwa nini, una shida gani?
Alafu unajua blaza, acha kufuatilia maisha ya watu.
Ndio. Kwa nini?
Mbona wewe kila siku unafanya kazi, kwani una nini?
Dogo, ushauri ni wa bure dogo.
Mambo ya ushauri hayo tulishauriwa toka zamani na wazee, lakini mimi kushauriwa sipendi.
Ah, poa, lakini kwa sababu ni maisha ya kwako na mimi maisha ya kwangu, basi siwezi nikakufuatilia, lakini na mimi ushauri wangu ndio huo. Dogo, piga kazi ili maisha yaendelee.
Tazama yako. Ukiwa utaitwa baba ushauri, utakuta vya kwako umevishindwa.
Poa, nashukuru maana naona madogo siku hizi. Akili zipo nyingi lakini mambo madogo. Poa dogo, mimi basi nikuache.
Ah, hem subiri kidogo.
Kuna nini tena? Kuna nini dogo?
Unajua blaza, kuna kijana mmoja anajifanya mwinjilisti.
Ndio.
Jifanya kama vile mtu wa Mungu sana. Kuna siku nilimkuta pale kwako, ila anazungukiaga sehemu nyingi nyingi. Kwa naye sana makini.
Huyo kijana yupoje dogo?
Huyo kijana anashikaga Biblia, anavaa na suti moja kama mwanamgambo hivi, ila anajifanya kama mwinjilisti.
Wewe hujasikia taarifa zake?
Ah, dogo sijasikia.
Sawa. Lakini huyo kijana kwa naye sana makini. Sio muda utasikia taarifa zake. Nadhani wewe mwenyewe katika pita pita zako lazima utasikia taarifa zake hata kwa mkeo.
Sawa, nashukuru.
Poa.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante. Habari?
Salama, habari yako?
Sababu uzima upo?
Upo karibu.
Asante. Kijana, japokuwa nimekuwa kukushtukiza, lakini najua mimi unanitambua.
Ujio gani? Mimi ndo nakushangaa. Kwanza usoni kwangu ni mara ya kwanza kukuona. Sasa unavyozungumza maneno kama hayo mimi nashindwa kukuelewa, yaani nakutambua kiaje.
Kijana, kwa unaweza mimi nikufananisha wewe juzi tukutana huko chini. Tumekutana huko chini, tumeongea mambo kuhusu Mungu. Ndio maana nimekuuliza kijana, leo nimekuja kukushtukiza ili nijue umefikia wapi.
Nilikuwa siamini siku nyingi wanavyosemaga kuna watumishi wengine wanavyoendaga ibadani wanatangaza kutumia bangi. Hata wewe yawezekana umetumia bangi. Kweli uliniona mimi? Wewe, mimi uliniona? Mimi? Niangalie vizuri. Mimi?
Mimi nashukuru. Najua hayo yote ndio sababisha mimi niwe na imani ya kutosha, na Mungu anizidishie vitu vingi nipate kuwahubiria watu. Ndio maana watu wengi wanasema maneno kuwa sisi tunavuta bangi.
Yaani hatujifanyi unavyojua sijui visiasa siasa vyako hivi. Wapelekee wajinga wenzako au sawa? Mimi sijawahi onana na wewe na nataka iwe mwanzo na mwisho kuja hapa nyumbani. Naona tayari ushaniingizia hasara ya muda wangu au ninaozungumza na wewe hapa. Yaani sio kusema umeniingiza hasara ya akili kabisa.
E Mungu, mwangalie kijana huyu apate kunyoka katika maadili unayotaka wewe Mungu. Naona anikataa tu ukweli, Mungu naujua mwenyewe. Mimi siwezi ongea sana, ile Mungu msamee tu kijana wa watu.
Maneno yako unayozungumza kuhusiana na Biblia yasikuchanganye sana mpaka ukakosa muda wa kufanya kazi. Kuna muda tutakuona kama kichaa, kwa sababu utaanza kila nyumba utakuwa unagonga gonga tu ovyo ovyo. Kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho gonga gonga ovyo ovyo kwenye nyumba za watu, kwani kuna watu ambao hawamjuagi Mungu. Kila mtu anamjua Mungu.
Niseme asante kwa kunisikiliza. Ili naomba Mungu akutetee. Ah, dada mwenzako, nimekuja na tatizo moja. Wifi yako amekimbia. Leo ni siku ya tatu hajaonekana. Yeye alikoenda sielewi ameenda wapi. Kile nijaribu kuulizia, kila sasa sijamuona. Kwa sielewi alikoenda.
Pole sana kakaangu. Kwani kuna shida gani au kuna kitu ulimkosea wifi ameamua kuondoka?
Sijamkosa kitu chochote. Nimetoka huko kuhubiri huko. Nafika nyumbani nakuta mtu hayupo na mlango umefungwa. Nimekaa sioni mtu kuja kurudi. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, bado hamna mtu kurudi. Ndio maana nikaamua vile nije kwako dadangu, labda unaweza kusaidia.
Kaka, umejaribu kupiga simu kwao uulize kama ameenda kwao?
Yaani tangia juzi hiyo hiyo nimejaribu mara kibao kupiga simu kwao, hakuna anapatikana. Shemeji, mama mkwe, baba mkwe, hadi dada zake hawapatikani.
Hadi mimi nimeshangaa sana, kuna nini au labda kuna kitu gani kimetokea sielewi.
Kaka, yule ni mtu mzima. Huenda kuna sehemu yupo. Subiria kidogo hata siku mbili tatu hivi, asiporudi na kushauri nenda kwa viongozi. Maana siku tatu mtu hajarudi nyumbani ni shida hiyo.
Kidada, mimi bado moyo wangu sawa. Kwa mtu eti atarudi na mtu ameondoka bila kuaga. Hata ungekuwa ni wewe dadangu, ungefanya jukumu gani au ungechukua maamuzi gani kwa kitendo cha namna hiyo? Alafu kwao kwenyewe hawapatikani kwenye simu wala cha nini. Mimi na sababu natakuwa kuna njama inayotendeka hapo kwao na kwangu, kwa mke wangu. Naweza kuna kitu kwa mawazo yangu mimi.
Kaka, wewe ni mtu wa Mungu, huenda ni jaribu tu hilo linakuja kwako. Kwa hiyo pambana nalo tu, muombe Mungu akupe nguvu ili ulishinde hilo jaribu. Najua yote kwa Mungu yanawezekana. Hakuna jaribu ambalo ni gumu kwa Mungu. Zidi kumwomba Mungu tu kakaangu. Najua Mungu yupo na anaona yanayokukuta wewe. Kwa hiyo muombe Mungu sana kakaangu na usichoke. Ipo siku atakujibu.
Dada, mimi nisema asante kwa ushauri. Najua Mungu anatenda na Mungu atatenda. Kile jaribu linalokuta mimi, Mungu atafanya kuwa njia yangu ya kupita kwenye milima, kwenye mabonde, kila sehemu, hadi kwenye visiki. Najua Mungu yupo pamoja na mimi. Kama nao najua nijaribu, najua nitaishinda tu dada yangu. Nashukuru kwa ushauri wako.
Sawa kakaangu.
Mwanangu, juzi kati hapo bana nilikuwa nimetoka. Kama venye nilikwambia nilikuwa nimetoka nimeingia Dar hivi.
Sawa.
Kuna ngoma moja hivi nilikuwa natamani kuitoa, japokuwa sikufanikiwa, ila natamani nikuimbie rafiki yangu, unishauri, yani kabla sija rekodi, unishauri kwamba imekaaje, ni nzuri au kuna vitu vya kuongeza au vya kupunguza. Hivyo tu rafiki yangu.
Basi nina kitu, yani umetoka Dar umekosa mshauri mpaka umekuja kwangu nikushauri. Jamani.
Sikia, sikia mwanangu.
Hizi pigo kweli ni la.
Umesikia?
Ndio.
Wewe ni mtu wa nyumbani. Ko sijaona kwamba ni vibaya mimi kuomba ushauri kwako, na maana kuja kuomba ushauri kwako. Kitu cha kwanza, mimi na wewe ni watu ambao tunaelewana sana kama unavyojua. Kwa nikaona kwa nini siombe ushauri kwako, kwa sababu wewe ni mtu wangu na unasikilizaga nyimbo zangu na unanishauri. Kwa nini sikuombe ushauri? Kwa nikaona itakuwa ni bora tu.
Kwa hapo nimeona kweli una kitu, utafika mbali. Ingawa asilimia kubwa wakianza ile mifumo ya kujipatapata kidogo, wanaanza kumdharau ile mshauri wake mwenye alikuwa anafanya nini, anamshauri. Kwa kuwa umezungumza hiyo point, isilete taabu. Nigongee hiyo ngoma, nisikilizie na mimi nitoe ujumbe wangu.
Ena. Sikilizia mavitu hayo mwanangu. Sikia. Mimi nataka nikupe mastori ya mapenzi ya mimi na wewe, ya mimi na wewe. Hey, mimi nataka uwahi usichelewe, maana nimekumisi sana wewe. Sana wewe. Nisipokuona mwenzako silali, nikiwa na ugonjwa we kwangu daktari, kwenye tamu yangu we yangu sukari, kwenye mboni zangu na kuona we mwali, wewe mie wengine wala usiwasikie, au we nipende mie, ay maana wewe nakupenda mie. Ay, wewe mie wengine wala usiwasikie, say we nipende mie, say maana wewe nakupenda mie. Everybody say story, story, story. Yo, say mimi na wangu Tunapendana, story story story. Mimi na wangu tunapendana, ah, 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 tunapendana, ah, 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 tunapendana. Kitu hicho mwanangu.
Na wewe ngoma imekuingia rohoni. Karibu njoo ukae usikilizie.
Asante.
Unaimba.
Vijana habari?
Safi kabisa mtumishi.
Vijana, nimesikia mnaimba. Nyimbo yenu nzuri. Ila Mungu anapenda sana vijana wamtumikie yeye na wamuimbie sana, ili wafanye kila kitu kwake. Ningependa kijana ungekuwa unamwimbia Mungu, lakini sio nyimbo unazoimba wewe, japokuwa nazo zinafundisha, ila ningeomba ungemwimbia Mungu zaidi zaidi na zaidi. Mungu angekubariki, angekushushia na vitu vingine ambavyo hukuwa navyo. Kijana, twende kwa Mungu.
Mwenyekiti, unamwona huyu jamaa huyu? Hakomi na hiyo Bible yake. Yaani mwisho wa siku atakuja kupigwa tu na hizo kauli zake za kijinga. Sisi tupo tunazungumzia habari ya mataifa, yanaanza kusema sijui Mungu Mungu. Mungu anahusiana na nyimbo za Bongo Flava. Alafu wewe jamaa wewe kuwa makini sana.
Rafiki yangu, usiongee hivyo bana, kwa sababu huyu ni mtumishi wa Mungu. Ametumwa na Mungu, anasambaza habari za Injili. Kwa hiyo tusiwe watu wa kukashifu sana neno la Mungu. Kwanza Mungu ndiye anayetufanya sisi tuko hapa. Hata hivyo ambapo labda mimi napambana, unavyoona mimi napambana rafiki yako, huko nakohitaji kufika, na najua kabisa Mungu ndo anayenipambania. Kwa huyu anapokuwa anatuelekeza vitu kama hivi, tusi tunamjibu vibaya, tumsikilize. Nasi siku Mungu ametubarikia, nasi tunakuwa pamoja naye, hakuna shida. Au wewe unaonaje rafiki yangu?
Mwenyekiti, nazungumza kwa kupoa kwa sababu nipo na wewe rafiki yangu. Huyu imekuwa kama kero, na tungeanza kutafuta vijana ambao wamerukwa na akili, huyu ni namba moja. Huyu hapa. Kwa hiyo huyu jamaa kama wewe unamkubalia, mkubalie, ila mimi sitaki kusikia habari zake.
Yaani huyu kijana toka juzi nimeenda pale kwake pale juzi, hasa mimi nimemfananisha. Lakini nashukuru wewe kijana, japo nilikuwa sijui kama ni mwenyekiti. Sasa wewe kidogo umekuwa mwelewa, umenielewa mimi nimejaa nini hapa, unaona? Lakini huyu kijana mwenzako huyu sielewi kwa ana nini kwangu, hadi kwa nini kila nikija hanielewi, kwa mimi namaanisha nini? Hajui Mungu na yeye mwenyewe anatetea kwa Mungu, na asipokuwa ni Mungu yeye mwenyewe asikuwepo. Unaona? Mara pumzi ambayo anapumua ni Mungu, vyakula tunakula ni Mungu, mimea yote inayotuzunguka sisi ni Mungu aliviweka vitu, lakini yeye kwa kuwa ni mzima, aisi Mungu hayupo.
Mwenyekiti, si nikute sawa mwenyekiti afu msanii wetu. Mimi kwa kweli maneno ya jamaa sielewi hata kidogo. Kama wewe kidogo utaelewa, endelea kumsikiliza. Lakini mimi bwana, huo wimbo wenyewe sasa bwana, kidogo tujaribu kushauriana. Nimeuelewa sio siri. Huo wimbo ni mzuri na kwenye jamii una nini? Una mashiko. Wakisikiza tu hiyo ngoma, nakwambia wewe utatoka mbona. Tutakusahau kabisa. Ila kama una shida na huyu jamaa kumsikiliza, mimi nisiwaharibie. Semaga nini? Kila mtu kuna kitu anachokipenda, ila huyu jamaa mimi simuelewi kabisa. Tutawasiliana kiongozi.
Mwenyekiti, mimi nimefurahishwa kwa kunisikiliza, ila kuomba karibu kanisani.
Mchungaji, kiukweli mimi nimekuelewa na siwezi kupinga kuhusu neno la Mungu. Nadhani siku nikipata nafasi nitakuja kanisani.
Mimi nitafurahi sana Karibu sana. Nitafurahi sana. Tuone ongezeko kwa Mungu. Karibu sana.
Mimi nimekuelewa. Na kwa muda huu kuna sehemu nataka kuelekea. Nadhani tutakutana wakati mwingine.
Sawa. Haina shida. Mimi ni cha msingi kanisani tu.
Sawa mtumishi.
Sawa sawa.
Tutakutana.
Sawa.
Ay. Kwanza huu mwaka subiri ntoboe. Yani wanoko na wambea mimi nataka ni waboe. Wasopenda maendeleo mimi nataka ni wang'oe. Mana wachawi hawataki sisi tutoboe. Safari yangu kufika haikuwa rahisi, nimepita vikwazo vigingi mititi. Kama tumejipata tutumie rafiki, maana Mola katublesi leo tuko fiti. Kuna watu walitamani wafike leo, hajafika tunaona tu kwa video. Kama wewe ni mzima mshukuru tu Baba, maana kafanya wewe leo ndo unapiga bao. Situlojipata tushangilie, hata kama hujajipata.
Akitoboa basi uchawi wangu utakuwa huna kazi, lakini na imani kwa nguvu nilionao hawezi kutoboa.